Sisi tunakufahamu waziri, lakini kuna wengine wamekusahau. Mimi nakufahamu. Utajitambulisha jina lako kamili na nafasi yako, lakini la pili ni kwamba utatuambia siku hii ya leo ni moja kati ya watu ambao wameamua kuweka watoto mayatima ambao hawamo katika taasisi na wale ambao wanaishi mazingira magumu kuwasaidia. Ikiwa ni moja kati ya mwanamke ambao uliopata nafasi kijumla, leo unazungumzaje?
Asante. Mimi naitwa Sada Mkuya Salum. Kwa sasa ninahudumu katika wizara hii ya nchi, ofisi ya makamu wa kwanza rais, na mimi ndio waziri mwenye dhamana. Kwa ujumla shughuli hii yetu ya leo ni shughuli kubwa, kubwa ya kidunia, lakini kubwa kwa akhira, kwa sababu sio jambo jepesi kwa taasisi kama hii ambayo yenyewe ni taasisi changa, lakini imesema kwamba tukijikusanya pamoja, cha kuanzia ni kuwasaidia watoto yatima ambao wao wenyewe hawana msaidizi maalum. Manake tunajua kuna vijana ambao wao ni yatima, lakini constantly wana taasisi ambayo inakuwa inawatizama katika mambo yao. Lakini hawa wajasiriamali wadogo wadogo Tifa Makulat wamekwenda wakawatafuta mitaani na wakawaleta hapa kwa pamoja, wakasema kwamba tule nao chakula pamoja. Lengo kwanza la kuanza kufanya shughuli zao, lakini kwa kutanguliza kwa Allah ile amana ambayo wao hawajaiingiza mkononi, lakini wanasema tutaingiza, lakini kikubwa wamefanya hivyo ili kuwasaidia hawa watoto yatima. Kwa hivyo ni jambo kubwa, jambo zuri, jambo ambalo kwa kweli linataka moyo kutoa, hasa sio jambo jepesi, lakini na kwa sababu wanaohitaji ni wengi, lakini wao wameona watoe kwa kupitia process hiyo. Mimi nawapongeza sana na ninawaomba kwamba kila mtu ambayo ana amana ambayo anahisi anataka kuitoa, basi nadhani sehemu nzuri Tifa Makulat wakapitishia huko, kwa sababu wao wenyewe faida ambayo wanataka kuipata hawajaipata, wanataka kuipata wanaiingiza katika huu mkondo wa kuwasaidia watoto mayatima ili na wao wajisikie furaha na waishi kama watoto wengine. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la hatua na ni jambo la kupigiwa mfano, na bila shaka taasisi nyingine zitafata mtiririko huu wa leo.
Kupitia ofisi ya makamu wa kwanza wa rais tunafahamu kwamba masuala haya wanakuwa wanasimamia, lakini pia kuhakikisha zile sekta ambazo zilizopo zinaunga mkono zisivunjike. Kijumla unalizungumzaje hili nalo? Maana zipo taasisi zimeanzishwa lakini zimekatika. Kwa sasa kuna mikakati gani kuhakikisha sekta hizi zinakuwa zaidi?
Sisi katika ofisi ya makamu wa kwanza rais tunashughulikia na mambo manne. Kwanza tunashughulika na masuala ya watu wenye ulemavu, lakini pili tunashughulika na masuala mazima ya mazingira, yani tuwe na uchumi endelevu kwa kuweka mazingira yetu yasaidie leo na yasaidie kesho. Lakini tatu, sisi tunakuwa pamoja katika masuala ya watu kwenye masuala ya ukimwi pamoja na masuala ya ukimwi na mazingira. Kwa hiyo hatushughuliki moja kwa moja na taasisi ambazo zinashughulika kama hivi, lakini tunashughulika na ile athari ambayo inatokea. Kwa mfano, kuna ukimwi ulipoingia lilikuwa ni jambo kubwa, kabla hatujalijua hatuwezi vipi tukaweza kuli contain. Watu wengi wamepoteza maisha na watoto wengi wamekuwa hawana wazazi, kwa hivyo wamekuwa yatima kutokana na janga hili la ukimwi. Kwa hivyo sisi ofisi yetu tunataka kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii ambayo inakuwa imeondokana na maathiriko haya ya virusi vya ukimwi, lakini vile vile tunataka tuhakikishe kwamba hili jambo linasimamiwa na taasisi zote. Sisi taasisi yetu ndio jukumu letu kuhakikisha kwamba taasisi nyingine linazingatia haya masuala mtambuka, tunaita masuala mtambuka, ni pamoja na masuala ya watu wenye ulemavu, masuala ya ukimwi na virusi vya ukimwi, ambayo result yake inaweza ikazaa watoto kama hawa yatima. Kwa hiyo ni jambo zuri, na sisi kwa mkakati kama serikali tunataka tuhakikishe kwamba hivi vikundi ambavyo si tu vya kusaidia yatima, lakini hata vikundi vingine vinasimama na vinaendelea kwa kufuata sheria za nchi. Kubwa zaidi, tunarekebisha hii sheria ambayo itakuwa inasajili vikundi ambavyo sio vya kiserikali, ambavyo vitakuwa na malengo maalum, tunavisimamia na hatimaye kutoa miongozo ili vya wao visife mara moja, viwe vinaendelea kwa kufuata miongozo ambayo serikali itakuwa inaitoa. Kwa hivyo tuko pamoja katika hili.
Shukrani sana.
Asante sana.